Tite, askofu wangu Bwana Kakala, Askofu Chikodi, Askofu Lewa, ndugu yangu Metu na viongozi wote na wananchi, watu wa Bamba na Kilifi, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Milani, Mjisimila, Malamazo, Mvula ya Pevo, Mloganji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani jameni. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee tufike hapa Mnagoni. Mnasema panaitwa Mnagoni, sio? Hapa Bamba kwa sherehe hii ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya huyu kijana Principal Secretary wangu Fikirini Katoi Kahindi Jacobs, na naungana na wote ambao tumefika hapa kumshukuru Mungu kwa maisha ya huyu kijana na kwa nafasi aliyopata kuwa mtumishi katika taifa letu la Kenya. Nimefurahi sana wakati nilipanga safari ya kuja hapa Pwani. Program yangu ilikuwa ndefu, mambo yalikuwa mengi. Tuesday wiki hii nikiwa safarini nje ya nchi, nikapata WhatsApp message na ilikuwa ya kutoka huyu kijana. Akaniambia, Mheshimiwa Rais, nilikuwa nimeomba masaa mawili peke yake Ijumaa pale tutoe shukurani, na lakini pia nimeambiwa haya masaa mawili hayawezekani kwa sababu ya program. Nikamwambia asiwe na wasiwasi, nitasitisha mpango wangu wa Jumapili ndio nikuje hapa niungane na watu wa hapa, kwa sababu ibada hii ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu ni ya muhimu. Sio kawaida mtu kutoka mahali kama hapa Bamba apate nafasi kwa ujana na umri wa huyu kijana Jacobs kuwa principal secretary. Principal secretary ni kazi inapangiwa baada ya miaka 20 mtu kuwa mfanyikazi wa serikali kawaida. So it is not always. And therefore we have every reason to thank God for the opportunity this young man, Fikirini Jacobs, has to serve this nation at the high office of Principal Secretary. And it is our demonstration as an administration in the belief that young people can also make a useful and necessary contribution to the development of our nation. Kwa hivyo mimi nafurahi sana, nasema heko na hongera Fikirini Jacobs kwa mahali umefika. Na nataka niwaambie wananchi wa hapa, nikianza na mama yake mzazi Mary na wananchi wa sehemu hii, kuwaambia huyu kijana Fikirini Jacobs mumemlea vizuri, amefanya kazi na mimi kwa karibu, na naweza kutoa ushuhuda mbele yenu kwamba ni mtu mwadilifu, ni mtu wa bidii, ni mtu mwaminifu na ni mtu wa kujituma. I have seen it in the short period that he has served in my administration.
Kazi ya vijana, nimetembea na huyu Fikirini Jacobs kila sehemu ya Kenya kwa sababu ya kazi ya vijana. Mpango wetu wa Nyota ambayo inafikia vijana 820,000 Kenya. Huyu kijana Jacobs na mwenzake Susan wamefanya kazi ya muhimu sana kupanga vile vijana watajumuishwa katika miradi mbalimbali, business support, recognition of prior learning, vile vijana watasaidika katika kupangiwa capacity building ndio waweze kufanya biashara na serikali kuu na serikali ya county. And I want to say I am very proud of the record of this young man, Fikirini Jacobs, as a principal secretary and a servant of the government and the people of Kenya. Vile nilivyosema pale mbele, mimi pia nimekuwa mwanafunzi wa viongozi waliotutangulia. Sikumjua sana rais wa kwanza kwa sababu nilikuwa bado sijafika umri wa kujua mambo mengi, lakini nilisoma mambo kutoka rais wetu wa pili, nikasoma mambo kutoka rais wetu wa tatu, nikasoma mambo mengi sana kutoka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Yeye alikuwa party leader wangu, mimi nikawa deputy party leader wa chama cha ODM, na nilijifunza mambo mengi pale. And today I want to say proudly that William Ruto and Fikirini Jacobs share the fact of being students of the school of Raila Odinga. Ili huyu kijana awe katika serikali hii ya mapana na marefu, Mheshimiwa Raila Odinga aliniambia, niko na kijana na ni kijana shupavu wa bidii, pengine hana experience ama uzoefu wa kutosha, lakini mimi naamini anaweza kufanya kazi. Mimi nikamwambia wacha tumpatie nafasi tumjaribu. Today I want to say we made the right decision. Na nataka nimshukuru Raila Odinga, Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa kumtambua huyu kijana na kwa kuniunganisha na huyu kijana. Na mimi nataka niwahakikishie mzazi wake na watu wa hapa Bamba, huyu kijana nitamshika mkono, nitamfundisha uongozi. Mimi niko na shule yangu pia ya kufundisha hawa vijana, na niko na vijana wengi. Unajua kuna viongozi wengi wakiona vijana kama hawa wanawapiga kwa sababu wana hofu na wasiwasi ya kwamba pengine wakawa bora kuwazidi. But I am happy to mentor young people to be better than myself, because that is how we get better leadership for our nation. Na huyu ni mmoja wao, nitawapanga vizuri na wale wengine, ndio taifa letu lipate viongozi wa kesho ambao maono, ambao wako na ajenda ya taifa letu la Kenya, wanaelewa vile taifa linaenda mbele. Vijana ambao hawana mipaka ya kabila, wanajua ya kwamba Kenya ni pana na ni kubwa na itatutosha sisi zote kama wananchi wa taifa letu. And therefore, on this great day, as we celebrate the life of this young man and his elevation as a principal secretary in the government of Kenya, I want to tell you, my good friend Fikirini, I will do whatever I can to make you a better person, to make you a better leader as you work with the rest of your colleagues and as you serve the people of Kenya in the capacity that you have today. Mumuombee huyu kijana, mpatie mate mazuri kutoka wazee na wazazi na wale wengine wote, ndio tuweze kusaidiana katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Thank you very much, Fikirini. Na nasema hivyo pia kwa wale principal secretaries wenzake wengine wote. Pengine sijapata nafasi kwenda katika sherehe zao, lakini I want to tell you, the people who've served in this administration, that you have my support, you have my goodwill as you serve the people of Kenya, because we need each and every one of you for us to succeed and for Kenya to succeed. Watu wa Ganze, na mambo mengi ambayo yametajwa hapa na viongozi, pengine sitaweza kuyataja yote, lakini nitajaribu kwa kiasi. Kwanza, mimi nataka niwaeleze ya kwamba niliamua ya kwamba tutabadilisha siasa ya Kenya, na siasa ya Kenya imebadilika, na ndio mnaona inawachanganya wanasiasa wengi. Pale nyuma siasa ilikuwa inaendeshwa kwa mihemko ya mambo ya ukabila, kuchocha watu kabila moja dhidi ya nyingine. Viongozi walikuwa wanajulikana sana kwa kutueleza matatizo ya wananchi, lakini siasa imebadilika. Viongozi wa sasa, uongozi wa sasa sio wa kutueleza mambo ya matatizo ya wananchi, kila mtu anajua. Viongozi wa sasa ni wale wako na uwezo na akili ya kuweza kufikiria suluhisho ya matatizo tuliyonayo ni yapi na tutafanya vipi ndio tuweze kuyatatua haya matatizo. Shida ya barabara imekuweko, ya maji imekuweko, ya stima imekuweko, ya ardhi imekuweko miaka yote, na tumekuwa na viongozi wengi wa kutuzungumzia vile tuko na shida ya barabara, tuko na shida ya maji, tuko na shida ya stima, tuko na shida ya squatter. But until we have leadership that has the capacity, the understanding, the plan, and the vision to make solutions, to change our problems into opportunities for us to solve them so that we can have a better nation tomorrow, we will continue to run in circles. Na ndio sababu hiyo, wakati nimebadilisha siasa na nikasema mimi kama William Ruto, mkinipatia nafasi nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Watu wengi hawakuamini, walikuwa wanafikiri ni lugha tu ya siasa, ati ndio nipigiwe kura. Hata askofu mmoja rafiki yangu akaniambia, bwana, haya mambo umesema tunajua hayawezekani, lakini kwa sababu sasa umeshakuwa rais, wachana nayo, wewe tu fanya ile kidogo kidogo vile wengine wamekuwa wakifanya. Na mimi nikamwambia hapana. Wakati nilisema tutakuwa na housing, I meant it. Wakati nilisema ya kwamba tutarekebisha kilimo, I meant it. Wakati nilisema tutarekebisha elimu, I had a plan for it. Na ndio leo nikisimama hapa Bamba, nyinyi mnajua tulikuwa na matatizo ya mabarabara zetu, mpaka hata kukatungwa wimbo, barabara ya Bamba ni ya Machero. Kweli si kweli? Lakini nyuma Nikishirikiana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tukatengeneza hiyo barabara kutoka Kaloleni Bamba. Wimbo ikabadilika, safari ya Bamba ni Rero. Lakini haitoshi, kwa sababu katika awamu niliyo nayo barabara hiyo sasa itatoka Bamba ipite Ganze iende mpaka Kilifi, karibu kilomita 50, na barabara hiyo inaendelea saa hizi kujengwa. Jana nilianzisha barabara ya kutoka Tezo ije Kakanjuni iungane Jaribuni. Pia tuko na pesa ya serikali shilingi bilioni 2.2 ya kutengeneza hiyo barabara yenu. Nyinyi mnajua barabara ya kutoka Mtwapa kuja Kilifi na baadaye itaenda mpaka Malindi inapanuliwa na inaendelea. Pia kuna watu waliniambia kuna mahali inaitwa Matano Mane. Ndugu yangu Bishop Kakite unakumbuka? Katite unamkumbuka? Pia hapo Matano Mane ndio nimesema pia tunataka tuiunganishe barabara kutoka Kakanjuni iende hapo Matano Mane na iende Baolala. Nimeambiwa sijui kuna bao inalala mahali fulani. Hiyo pia kandarasi tutengeneza. Yes. Asante sana. Huyo kijana hana shida. Nafikiri amejifunza kutoka Fikirini Jacobs kwamba nafasi ikipatikana asiipoteze. So huyo kijana wachana yeye, nitamshughulikia baadaye. Huyo ni kijana mzuri, yeye anatafuta pia bahati yake. Bamba hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! Kilifi hoye! So mimi nataka PS wangu Bwana Mbugua yuko hapa. Haya mambo nimesema Bwana PS wa barabara, hiyo barabara ya kutoka Kakanjuni kwenda Matano Mane kwenda Baolala umeweka kandarasi, nataka uikamilishe. Na nimefanya hivyo, sio hii Kilifi peke yake, nimefanya hivyo hii pwani mzima, ikiwa ni mpango ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo ya taifa letu. Mimi nimemsikiza sana yule Samson Kenga. Amesema mambo ambayo mlikubaliana kama jamii ya hapa Kinagoni. Kinagoni sio? Mnagoni. Hapa Mnagoni. Na mambo yake nitayajibu kidogo baadaye. Ningependa vile vile kusema kwa maneno ya stima, ni kweli watu wengi wamengojea stima miaka nyingi.
Na hii sehemu kidogo ilibaki nyuma kwa mambo ya usambazaji wa stima. Na nimemweleza huyu Mheshimiwa Opiyo Wandayi, waziri wa mambo ya kawi, kwamba tufanye kitu inaitwa affirmative action. Ndio pwani hii tumeongeza pesa ya stima. Hapa Kilifi tuko na bilioni 2.2 kuunganisha manyumba 24,000 mpya Kilifi County kwa huduma ya stima. Namwambia Opiyo Wandayi afanye kazi na hawa wabunge wote pamoja na ma MCAs, ndio tujue sehemu ile haijafikiwa na stima, tufikishe stima kule. Mbali na ile stima ambayo inaendelea hapa Mnagoni, na mumesikia mbunge wenu Bwana Charo Tungule akisema, pia nimemwambia waziri aongeze milioni 10 ya watu hapa Mnagoni, ndio kila boma hapa kwenu kupatikane stima. Sawa si sawa? Kwa heshima ya ile mkutano mliofanya, mkasema pia na nyinyi, kwa sababu rais anakuja sehemu hii, kuwe na tofauti. Lakini hata na hivyo tunafanya transmission line kwa sababu Kilifi hii haina stima ya kutosha na tunahitaji kuleta umeme kutoka sehemu zingine. Kwa hivyo tuko na transmission line ya kutoka kule Malindi kwenda Weru mpaka Kilifi. Tuko na transmission line nyingine kutoka kule Rabai kuja Bomani mpaka Kilifi. Na kesho mimi naenda kuanzisha substation kubwa pale ambayo sasa itasaidia kuleta stima hii Kilifi County, kwa sababu ni pahali palibaki nyuma kwa muda mrefu. Kilifi, mnanielewa? Ndio. Pia nikiwa hapo, tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba vile nilisema ya kwamba tutakuwa na mpango ambao utatupatia nafasi ya ajira ya vijana na kubadilisha taifa letu la Kenya, mpango ya housing. Leo nikiwa Kilifi, hapa Kilifi tuko na ujenzi wa manyumba ambayo inaendelea, na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 18 kwa ujenzi wa manyumba hapa Kilifi County. Tumeweka zaidi ya bilioni 1.2 kujenga masoko 10 mpya hapa Kilifi County. Na hostels, mimi nimeanzisha jana hostels katika Pwani University. Tutakuwa na hostels kule Godoma. Tutakuwa na hostels katika TVET zetu zote. Tutakuwa na hostels katika KMTC yenu hapa Kilifi County, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata nafasi mzuri ya kusoma ili tuwe na usawa katika taifa letu. Nyinyi mnajua umuhimu ya masomo. Na ukiweka jumla ya pesa ambayo first time we are going to spend 25 billion shillings in housing, markets and hostels in Kilifi County. Haya yalikuwa ni mambo ya ndoto zamani, but we are making a reality of what we are doing as a nation. Na haya tunayoyafanya Kilifi, tunafanya sehemu zote za taifa letu la Kenya. Vile vile mumezungumzia jambo la muhimu, na nimeshukuru sana jamii ya hapa imezungumza mambo ya elimu. Mimi nasimama hapa mbele yenu kwa sababu ya elimu. Huyu Fikirini Jacobs anasimama hapa na tunamsherehekea leo kwa sababu ya elimu. Na ndio sababu nimesema ya kwamba hatutaki elimu iwe tena ni mambo ya watu wachache. Tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Mimi kwa miaka 3 nimeongeza budget ya masomo kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700. Ndani ya miaka 3 nimeajiri walimu 100,000 zaidi kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Tumejenga madarasa 25,000 mpya kuhakikisha kwamba mtoto akienda shuleni anapata nafasi ya kusoma. Lakini mimi najua ya kwamba bado hapa Kilifi County kwa mfano, wacha niwaeleze, niwapatie statistics. Kwa miaka 5 kutoka 2017 mpaka 2022 walimu walioajiriwa hapa Kilifi walikuwa walimu 700. Lakini kwa miaka 4 kutoka 2022 mpaka leo tumeajiri walimu 2860. Yes, kwa sababu mimi nataka kila mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kusoma, na niko na sababu ya kutosha. Elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio sababu hiyo na warai na wasihi wazazi wetu, chiefs wetu, wazee wa mitaa wahakikishe ya kwamba hakuna hata mtoto mmoja anabaki nyumbani wakati shule inaendelea. All our children must be in school. Haya mambo ambayo nayasema hapa ni ya muhimu, ndio tuelewane na nyinyi watu wa Kilifi na Wakenya wote. Pia tulikubaliana na nyinyi, mumesikia mambo gavana wetu amesema. Gavana wetu anasema anajenga sasa hospitali hapa level 4. Amesema tuko na mpango na yeye ambayo tunaweka vifaa ya kutumika kule hospitalini. Pia nataka niseme hapa Kilifi kila mwezi tunatuma pesa kutoka SHA. Kwa mwaka moja na nusu tumetuma hii Kilifi 1.4 billion shillings hapa Kilifi. Na sasa county government iko na uwezo kupanua mahospitali yetu, zahanati, dispensary, health center, kwa sababu wakitibu wananchi tunawalipa pesa kama tunawapatia kutoka SHA. Ile nawauliza wananchi wa Kilifi na wa Kenya, kila mtu ajisajili ndani ya SHA ndio tuweze kuwa na data ya kujua madawa kiasi gani ipatikane, wauguzi kiasi gani wapatikane, vifaa kiasi gani ipatikane, na tuhakikishe ya kwamba afya isiwe ni starehe ya watu wako na kazi ama uwezo ama pesa. Afya iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na uwezo asiwe na uwezo, awe na kazi asiwe na kazi. Wewe mwananchi wa Kenya, tunataka uende hospitali utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mambo ya pesa ibaki, serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kupitia bima ya SHA walipe. That is what we want. So mimi nayasema haya mambo kwa kirefu kwa sababu siasa tumebadilisha. Siasa tena sio makelele. Siasa tena sio mambo ya kusema shida ni hii. Siasa ni kusema ni nani, ni kiongozi gani, ni nini tutafanya kutatua haya matatizo. We are changing and transforming the politics of our nation.
Na ndio mnaona wanasiasa wengine wanaona hii mahali sasa imekuwa telezi, hii mahali ni ngumu. Wale watu wa kutuenezea tu mambo ya ukabila na chuki na mambo ya matusi, sasa watakosa rada na watakosa mpango, kwa sababu we have changed the politics of Kenya. Na tumesema na narudia, hatutaki tena siasa ya migawanyiko na mirengo na ukabila na kuweka chuki na kuweka ubaguzi. Kila Mkenya ni sawa na mwenzake. We must be united. Ndio neno la Mungu likasema pale kwa Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi 3 kwamba ni vyema jinsi gani ndugu wakiishi kwa umoja. Alafu ikasema pale penye umoja Mungu anaamurisha baraka. That is what unity, umoja ndio inatupatia hata na baraka ya Mwenyezi Mungu. Mwisho, huyu muungwana Ali Hassan Joho nilimpatia kazi ya kusimamia mambo ya blue economy. Ndani ya miaka mitatu alichukua kutoka ndugu yake Mheshimiwa Mvurya. Tumetumia pesa ya serikali shilingi bilioni 10 kwa mambo ya blue economy. Hapa kwenu hii ufuo wa bahari hapa tunajenga fish landing sites 5 kwa jumla ya milioni 840, na in the next 2-3 months yatakamilika zote. Hapa tuko na fish landing site Kilifi, tuko na fish landing site mahali inaitwa Kichwa cha Kati, tuko na ingine kule Mwaepe, tuko na ingine Kipini, tuko na ingine mpaka huko Lamu. Hapa vile vile tuko na masoko ya samaki, fish markets 3, tumeweka milioni 350 kuzijenga. Hapa vile vile tununua boat 272 kusaidia wavuvi wetu waweze kutuvulia samaki, ndio tuwe na chakula na pia wafanye biashara. Kule Kwale tumetengeneza hatchery kubwa. Tumeweka pesa ya serikali bilioni 1.5 na sasa imekamilika, ambayo itatusaidia na fingerlings ya samaki aina tofauti tofauti. Chakula ipatikane, biashara iendelee. Tumekamilisha fish port ya pale Shimoni, zaidi ya bilioni 2 pesa ya serikali tumemaliza. Sasa mwezi huu na mwezi ujao tunamtafuta mtu ambaye ataendesha operation ya hiyo fish port. Tufanye biashara na vile vile tuzalishe nafasi ya kuwa na food security. Haya mambo yote tunayoyafanya, na nataka nimshukuru Mvurya na nimshukuru Ali Hassan Joho kwa kutoa usimamizi ambayo imetusaidia kukamilisha haya miradi. Na haya mambo yote tunayafanya kwa sababu ndio njia ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Matusi na fujo na mirengo na ukabila haiwezi kutusaidia. Na ndio nawauliza ndugu zangu, we need to walk this journey together. Mumesikia ya kwamba Alhamisi hii siku 3 imepita. Sasa tumeanzisha kabisa ile donda sugu ya mambo ya pwani, kutatua mambo ya absentee landlords na wale watu ambao wako na hati miliki ya mashamba wananchi wanaishi. Wananchi wako pale kila wakati ni vitisho.
Tafurushwa, huna chako. Yule mwananchi hawezi kupanga chochote kwa sababu hajui ako hapo kwa siku ngapi ama kwa mwaka ngapi. Hiyo tatizo sasa, I want to tell you, ndani ya miaka 3 tumetoa hati miliki za sehemu tofauti tofauti hapa Pwani. We have issued in the last 3 years. Alhamisi nilikuja na titles 33,000. Lakini hii ni titles ambayo ilikuwa ni ya schemes ambazo ni za wananchi. Ile tunafanya sasa in the next 90 days ni ile mashamba imekuwa na watu wengine wanaitwa absentee landlords, watu ambao wako na title. Hiyo sasa tutaweka kikomo. Nimetoa pesa ya serikali tununue haya mashamba kutoka hawa absentee landlords, alafu tuwapatie wananchi hati miliki, na nimesema hiyo kazi ifanyike ndani ya siku 90. Mimi narudi hapa kupatiana title deeds 200,000, 200,000 kwa wananchi ambao sasa ni masquatter. That is how we are going to change this Coast Province. Citizens must live with certainty. They must plan with certainty that they know this is their land. If they continue to be squatters, they cannot invest. They cannot do much. All the time they are uncertain about their future. They do not know when they will be evicted. And therefore, it undermines the progress, it undermines the investment, and it undermines the well-being of the citizens of this coast region. Na imechangia sehemu kubwa kukosekana kwa hati miliki, watu kuishi kwa masquatter kama masquatter, imechangia sehemu kubwa kwa ile shida na matatizo imepatikana hii pwani. Imechangia sehemu kubwa kwa umaskini ambayo iko katika hii pwani. And that is why we must sort out this challenge once and for all. Na mimi nataka niwashukuru hawa viongozi. Mumesema hapa, Kiswahili sikielewi sana, lakini mumesema mgala muue, lakini haki yake patie. Hawa viongozi wenu hawa, niliketi chini na wao nikawaeleza, ndugu zangu, hatuwezi kuendelea kuzungumzia usquatter. We have what it takes to sort out this problem. Na mimi nataka niwashukuru sana. Hawakuwa na ubinafsi, hawakuwa na tofauti. Walisema tuwache mambo yote kando. Let us sort out this problem as one leadership of the Coast region. Mheshimiwa Kingi, nasema asante sana. Mheshimiwa Mvurya, nasema asante sana. Ali Hassan Joho, nasema asante sana. Magavana wetu wote nasema asante sana. Wabunge wetu wote nasema asante sana. Kwa sababu leo tuko na suluhu. The big question, the big land question in Coast region now has a land answer because we have come together and we are going to sort out this challenge. Kama kutakuwa na siasa pale mbele, sasa itafutwe mambo mengine ya kufanyiwa siasa. Kila mtu atafute sera, kila mtu atafute mpango na atafute agenda. Hii ya shamba tutamalizana nayo. So ndugu zangu, mimi nimefurahi sana kuwa hapa. Kuna mambo pia msemaji wa jamii hii alisema, amesema mko na shida kubwa ya wildlife conflict.
Na mbunge wenu Bwana Tungule alishaniambia, gavana wenu alishanieleza, na tayari nimeshapanga. Nilikuwa hapa kama miezi 3 iliyopita na nikawaahidi ya kwamba nitaenda kutafuta pesa. Sasa tuko na pesa milioni 315 ya kuweka ua fence kilomita 140 kuzuia ndovu wakae huko porini, na nyinyi muendelee na mashamba yenu hapa na kulima. Director General wa KWS ako na anatengeneza kandarasi kuanzia mwezi wa 7, mtaona hapa contractor anaweka hiyo ua, ndio tumalize kabisa hii shida ya nyinyi kupanda mimea yenu, alafu kwa siku moja mbili tatu wanyama wa pori ndovu wanakuja wanaziharibu. Ule Kenga aliuliza swali, hii shida ya ndovu kula chakula yetu itaendelea kwa muda gani? Nataka nimjibu, mwambie mwaka huu itaisha. Ukishaweka hiyo ua itaisha, Bwana Kenga. Enda uambie watu wa jamii yako. Mumenieleza kwamba kuna mahali inaitwa Shirango Conservancy na imewaletea matatizo makubwa sana. Nikiketi hapa nimeuliza waziri ambaye anahusika na ameniambia yale mlisema ni kweli kwamba iliandikishwa bila ya kufuata sheria na jamii ya hapa haikuhusishwa. Na sababu hiyo nimeamurisha ya kwamba hiyo Shirango Conservancy ifutiliwe mbali na wananchi warejeshewe ardhi yao, na mjipange vile mnavyojua, na serikali itawasaidia kuhakikisha kwamba hamtasumbuliwa tena na wale walioandikisha hiyo conservancy bila ya nyinyi kujua na kinyume ya sheria ya Kenya. Pia mumeniuliza ya kwamba sehemu hii ni sehemu ya ranches na mungependa ranches hizi zipatiwe hati miliki na baadaye nyinyi mpatiwe hati zenu za binafsi. Ni hivyo ama sivyo? Basi katika program yetu ya titling, Head of Public Service, wewe uko hapa, hakikisha kwamba katika hiyo program yetu ya titling sehemu hii na hizo ranches zote zijumuishwe ndani yake, ndio hawa watu tuwatimizie haki yao. Pia huyu kijana wenu Jacobs alisomea hii shule ya Mnagoni, sio? Na nilipata nafasi ya kuongea na mwalimu mkuu mapema, akaniambia ya kwamba mnahitaji madarasa 6 na mnahitaji pia laboratory na pia inahitajika staff room na ofisi. Kwa hivyo nitatumana hapa pesa milioni 20 ya kufanya hiyo kazi. Na wewe Fikirini, wewe ndio utakuwa nyapara ya kusimamia hiyo kazi na utatoa ripoti kwangu kwamba imekamilika. Pia askofu wangu ameniuliza kuhusu shule ya Godoma hapa. Pia nitatumana pale, mnitafutie account, nitatumana milioni 20 ingine. Pia tufanye hivyo pale shuleni. Na wewe Fikirini, kazi yako ni kuwa supervisor pale. Mimi nataka ndani ya miezi 4 hiyo shule hapa iwe imekamilika, ile iwe imekamilika, uniletee report na uniletee picha ikiwa imekamilika. Tunaelewana jameni? Si ndio?
Si tunataka vijana wengine kama huyu Fikirini watoke hapa Mnagoni, wapande ngazi ya uongozi wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Mwisho kabisa, kuna mambo ya empowerment. Huyu Bwana Samson amesema mko na vikundi ya kina mama hapa ya silk ambayo imesaidia sehemu hii. Imeambiwa ya kwamba kuna vikundi ya bodaboda mbili, kuna cooperative hapo. So mimi nataka Fikirini na mbunge wa hapa mupange. Mimi nitatumana naibu wangu akuje ndani ya mwezi moja afanye harambee kubwa ya kushughulikia haya mambo yote, na mimi mwenyewe nitawapanga vizuri. Msawa si sawa? Mnagoni hoye! Tuendelee namna hiyo ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee namna hiyo? Hizi barabara zenu ni zijenge, wawekee stima, jenge mashule yenu, tupangane na mambo ya maendeleo. Tuko pamoja namna hiyo? Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niseme nimefurahi sana kuwa hapa kati yenu, na muda haitapita sana, nitarudi tena nikuje niangalie vile mnaendelea, na mujue ya kwamba katika mipango na taratibu za taifa letu la Kenya hamutasahaulika tena, hamutawachwa nyuma tena, hamutabaguliwa tena. Tutatembea pamoja na nyinyi. Tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Sasa kwa sababu tumemalizana na nyinyi leo hapa hii kazi, lakini nimeangalia watu wengi wamekuja hapa. Kwanza kuna mama nimemuona pale. Mama nafikiri ni kipofu, lakini nilikuwa naona akiimba. Nataka huyo mama nitafutiwe huyo mama akuje nimuone hapa. Kuna mama alikuwa anaimba pale, mama kipofu. Atafutwe. Ameniguza sana kwamba mbali na yeye kuwa kipofu lakini ameona kwa sababu rais amekuja, wacha niende niimbe jameni. Si ndio? Akuje hapa nitamuona huyo mama. Alafu na nyinyi wananchi wa hapa, Bamba hoye! Bamba hoye! Ehe. Si mimi niko area? Si mimi ndio kusema?